Mnakaya TV.
Marhaba.
Unaendeleaje huko bwana?
Bana, namshukuru Mungu naendelea vizuri kabisa. Habari za hapo mjengoni wa Star FM?
Bwana hapa bwana, safi ni shwari kabisa.
Ndio.
Tunasubiri leo uzi ule wenu pia. Mnasema mnauachia leo.
Yes, na muda huu asubuhi ya leo vijana wale wapanda mlima ambao ni mashabiki wa Simba wametoka katika kilele cha Kibo wanaelekea kwenye kilele cha Uhuru ambapo ndio kilele cha juu kabisa kwenye mlima Kilimanjaro.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wanatarajia kufika pale kuanzia majira ya saa 9 hivi, na wakishafika tu rasmi uzinduzi utafanyika. Kwa hiyo wakifika pale juu watafungua kibegi, watatoa jezi, watazionyesha, na baada hapo tukio rasmi la uzinduzi wa jezi ya mnyama litakuwa limefanyika na madukani kote jezi ya Simba itakuwa inapatikana.
Madukani kote.
Yaliyomo yamo kwenye jezi ya Ahmed Ally.
Yaliyomo yamo anaweza akajibu vizuri kabisa Maulid Kitenge, kwa sababu Maulid ni rafiki mkubwa wa Sunderland.
Ndio.
Na Sunderland unamfahamu Sunderland, waga hana chombo, ametoa, niko sahihi eh?
Mimi ndio, ni kweli, ni kweli. Ni kweli, ni kweli. Huwa ni kweli. Ni kweli. Uko sahihi.
Kwa hiyo waambie vijana hapo na wasikilizaji wa Sports Court wasiwe na wasiwasi hata kidogo.
Sports Arena hiyo bwana, wasiwe na wasiwasi.
Jezi inayokuja kwa kiwango cha hali ya juu sana.
Na mimi alinihakikishia bwana Sunderland katika mazungumzo naye jana, akanambia kabisa kwamba uzi unaokuja huu utakuwa ni funga kazi.
Sio uzi wa kawaida, yani huu uzi ambao Sunderland ameuzalisha unaweza ukaja ukatumika hata miaka 50 baadaye.
Ndio.
Yani miaka 50 baadaye si fashion itakuwa imebadilika duniani, lakini hii jezi unaweza ukaitoa na watu pakokuwepo kipindi hicho wakaipenda vile vile.
Ndio. Yaani ukaitoa na watu
Na wakaipenda miaka 50 ijayo.
Hii sio kawaida, sio mchezo.
Sio kawaida Baraka Kitenge.
Bwana. Kwa hiyo maandalizi yote, wale wakubwa wameshafika kileleni kabisa asubuhi hii, au ndio wanafika?
Bado ndo wanaelekea, yani hadi kufika saa 9 hivi, saa 10 watakuwa wanafika kwenye kilele cha picha Uhuru.
Bwana we, bwana we. Ya.
Naam.
Basi sisi tunasubiri na saa 1 usiku shughuli itakuwa hadharani.
Itakuwa hadharani, yani kuanzia saa 11, saa 12 jambo litakuwa hadharani, kwa sababu tunachokiangalia ni kwamba wakishafika tu juu ya kilele uzinduzi unafanyika, sababu kule juu huwezi kukaa muda mrefu. Kwa hiyo ukifika tu uzinduzi unafanyika, watu wanaanza kujimwaya mwaya nazo mtaani.
Msikia maneno hayo?
Na tukiachana na jezi, mnashusha vifaa Ahmed Ally, vifaa juu ya vifaa.
Leo ni siku maalum ya jezi, yani leo ni jezi day.
Leo vifaa hamtoshusha, leo ni jazz day.
Leo ni jezi day. Vifaa kuanzia kesho tutaendelea kushusha vifaa vya mwisho mwisho.
Aha.
Kifaa kipenzi cha Simba.
Kifaa kipenzi cha Simba yumo.
Unamzungumzia nani? Kiba Deni Mputa au
Luis Miquissone baba. Ukiona kicheko hicho ujue kina mambo hicho bwana.
Unacheka.
Hakichekewi bure bure hicho.
Ni kweli. Ni kweli.
Bwana.
Tujipe muda kidogo.
Ndio.
Kila kitu kitakuwa hadharani.
Bana we. Basi sawa, wacha tusubiri.
Tusubiri jezi ya
Wacha tusubiri, tusubiri jezi. Sisi tunasubiri jezi tu.
basi, niachie mimi.
Basi limeisha hilo. Asante sana Ahmed Ally.
Asante sana.
Asante sana. Bana, mmemsikia mzee wa Kispika aka mzee wa Kibegi.
Kibegi.
Watu wanafika kileleni mchana leo.
Saa 9.
Na uzi unaachiliwa. Ni uzi sio wa kitoto bwana George Jobu.
Najiuliza.
Tunarudi. Tunarudi.
Karibu Mnakaya TV.